Mr. P, mambo vipi?
Good good mzee baba.
Mbona umechangamka leo kinyonge sana?
Ama nimechangamka, wewe hujanichokoza na maswali ndio maana. Wewe chokoza na maswali utaona nachangamka.
Tumeona bwana juzi kama umekuwa chawa fulani wa Rayvanny kama sikosei.
Ah, mimi siwezi kuwa chawa. Mimi sio chawa, maisha yangu yote siwezi kuwa chawa. Mimi jina ambalo linachukua umaarufu mkubwa sana ni mzee wa busara ama mzee wa fakti. Kwa hiyo mimi sio chawa. Chawa ni Baba Levo, chawa ni Mwijaku. Unajua chawa, tafsiri ya chawa, chawa atasifia hata mabaya ya bosi wake. Ndio tafsiri ya chawa. Chawa huwa hayupo tayari. Mimi sio chawa kwa sababu mimi mtu akisema mabaya nampa anachostahili. Akisema mambo mema nasifia.
Tunaona upande wa pili kundi la Konde Gang limebaki lenyewe, tuseme ni kundi ambalo limebaki na wasanii wawili akiwemo CEO pamoja na msanii wake wa kwanza anamzungumzia Ibra. Kundi linaporomoka bwana, wewe unaliongeleaje hili?
Hajajipanga yule bwana, alikurupuka kwenye kuanzisha lebo. Unajua lebo sio kila kitu mtu ambacho anaweza kakifanya. Lebo inahitaji uwe umejidhatiti vya kutosha, lebo inahitaji bajeti, lebo inahitaji pia uwe na kipawa cha kuongoza watu, kwa sababu kuongoza watu sio kila mtu anaweza kaongoza watu, sio kila mtu. Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti. Kuna huyu kampa kipawa cha kuchamba, mwingine kipawa cha kuongoza, mwingine kampa kipawa cha kuongea. So kila mtu ana kipawa chake. Sasa bwana Hamo hana kipawa cha kuongoza. Na hii ni tafsiri tosha, kwa sababu angalia wasanii wake wote, wote. Hakuna msanii ambaye alifika, hayupo hata mmoja. Hakuna msanii hata mmoja unaweza ukaniambia anaweza akaandaa show ya peke yake, hayupo. Na wasanii wanaondoka pale wakiwa bado hawajafanikiwa chochote. So alikurupuka akafanya maamuzi ya haraka. Alafu ukizingatia sasa hivi amekuwa kama gari bovu, anaendeshwa tu na mwanamke.
Harmonize ana hela bwana, kwa hiyo mimi naamini kwamba anaweza kuisogeza lebo mbali.
Anayo hela ya kubadilisha mboga, kwamba leo anakula dagaa, kesho anakula nyama, kesho anakanga mayai, ndio hela aliyokuwa nayo. Hela ya investment ya mziki hana.
Hujaona malenji yale mawili?
Malenji feki yale mnababaika na malenji feki, si wenye malenji yale tunawajua. Yeye kayachukua tu pale kuyanadi. Nyinyi mnayajua kama lenji zile ni feki tu, yeye ananadi tu anafanya biashara pale.
Mapenzi bwana. Kikawaida tunaona mtu kama Burna Boy anamenejiwa na mama yake mzazi. Unalizungumziaje swala la kuchanganya kazi na mapenzi ikiwa Harmonize naona meneja wake alikuwa ni kipenzi chake Kajala?
Sasa kuna vitu viwili lazima tuvitofautishe ambavyo watu wengi sana hawavifahamu na wasanii wengi wa Kitanzania hawalijui hili swala. Burna Boy anapomenejiwa na mama yake, sawa, amepewa kategori ya negotiate, yani kufanya mijadala ya kibiashara, umeelewa? Lakini mama yake na Burna Boy yeye hawezi kutafuta shows, hawezi kutafuta matangazo, hawezi kufanya sijui hivi. Hivyo vyote kawaachia mameneja ambao wanaweza hizo kazi. Mama kabaki kwenye biashara ya kubagaini tu. Sio, umeelewa? Meneja unataka kuonana na Burna Boy na nini, mtu wa kwanza utaonana na mama yake. Wale mameneja wako busy wanafanya issue zao zingine. Kwa mama kuna category ametengewa. Lakini sio kwamba Burna Boy anaposema mama yake ni meneja basi unafikiri ndio mama yake anatafuta show Marekani sio wapi? Hapana, la hasha.
Kajala ana kazi gani pale Konde?
Hilo ndio kosa sasa. Kajala ina experience gani ya mziki? Hana. Ana uzoefu gani wa mziki? Hana. Ameshawahi kuwa manager wa mziki? Hapana. Wewe leo unampa umeneja. Kwa nini Konde isisambaratike?
Na chini ya kapeti nasikia yule mwanamama ndo anawachomoa bwana. Wakina Chidi, wakina Kili, wakina Angela.
Huwezi ukaacha kumconsider Kajala kwa sababu Kajala yuko pale kama mwanamke wake. Na sisi wanaume tulivyo, huwezi kufanya maamuzi bila kumshirikisha mwanamke wako. Lazima umshirikishe mwanamke wako. Kwa hiyo yule Kajala atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi si ambacho sitaki kuamini kwamba moja kwa moja Kajala ndo ameleta proposal mezani kwamba watimue, hapana. Ila alishiriki. Ni kweli wanaleta hasara, timua. Hiyo atakuwa ameshiriki, lakini sio kwamba yeye ndo amepeleka proposal kwa Hamo kwamba bana haya kweli wanaleta hasara hawa wafukuze, hapana.
Za chini ya kapeti kabisa haziko rasmi, tunasikia mpunga umekata bwana kwa bwana Makonde. Kwa hiyo nasikia Kajala amejaribu kumkimbia fulani hivi kijana wetu wa Konde Gang.
Sio kumkimbia, akatoa na mimba pia.
Nilipata hii.
Sasa mimba katoa.
Kwa hiyo mimba ndio imefanya aachwe ama pesa ndio imefanya akimbie?
Wewe jivutie picha tu, ushakuwa na magirlfriend kibao. Mwanamke wako akitoa ujauzito wako, kushne.
Maana yake hataki kuzaa na wewe.
Haupo kwenye moyo wake. Ila mwanamke ambaye upo kwenye moyo wake, mwanamke ambaye anakupenda, mzee, hata ukimwambia toa, utanyonga, utaua, hatoi. Huyo ni mwanamke anayekupenda.
Kajala amekuja pale Konde Gang kwa ajili ya kumchuna Harmonize.
Unakufilisi na amefanikiwa. Sasa hivi pale ukienda Konde Gang pale unakuta magofu tu. Hamna kitu chochote, yani unakuta magofu na walinzi na wapishi ndio kilichobakia pale.
Nasikia Makonde kakimbilia Zanzibar bwana kutokana na aibu.
Zanzibar kufanya nini?
Kaenda kukijichimbia huko kwanza ajipoze mawazo kidogo.
Hey, yeye aende akirudi anakutana na stress ziko pale pale. Hakuna alichokikimbia.
Leo Kajala pamoja na Paula wameposti video Instagram wakionyesha wanafanya shopping kubwa sana. Nadhani hii ndo mpango wao baada ya kufanikiwa wa kumfilisi Harmonize, sasa wameamua kutumia hadharani.
Au ukisema kumfilisi kwenye lugha moja na kukubali, lugha nyingine na kukatalia, kwa sababu hawakumkaba yule mtu. Sawa, hawakumkaba wakamfunga kamba kwamba bana tunachukua hela, hapana. Alitoa kwa uzezeta wake mwenyewe na kushikwa shikwa ovyo, anacheka, anaachia hela. Kwa hiyo huwezi ukasema amefilisiwa, sema amejifilisi. Kwa hiyo lugha nzuri hapo ni yule bwana Makonde amejifilisi mwenyewe.
Na za chini ya kapeti kabisa nasikia pia bibie kaondoka na kadi za zile range bwana. Nasikia kaondoka na kadi za zile range.
Hizo mimi sina. Hizo mimi sina za kuondoka na kadi ya range. Sababu zile range sio za kwao pia. Sio za kwao.
Za nani?
Kitu ambacho hamkijui nyinyi, zile range ni za mfanya biashara mmoja hivi anaitwa Athumani. Yuko Kinondoni tu hapa. Ndio mwenye zile range. Kampa tu yule bwana aoshee.
Apige picha.
Ndio hivyo.
Ile ile nyeusi nakumbuka ilipostiwa ikitoka Mbeya, anasema inatoka Zambia inakuja Dar es Salaam. Nadhani ilipostiwa ikitoka Mbeya.
Ikitoka Mbeya wapi bana? Hivi wewe ukitia mafuta hata wewe mwenyewe ukichukua gari yako ukanunua, huwezi kwenda Mbeya ukasema sasa natoka Mbeya nakuja Dar.
Inawezekana.
Sasa gari unaitoa Mbeya hapo unasema eti nimeleta gari mpya. Rolls Royce ilishuka katoka Mbeya. Kadri ya kizezo shusha Diamondplatnumz zilishuka zikatokea Mbeya. Acha mambo ya ajabu ajabu hayo. Yaani gari utoe Morogoro, utoe Iringa, utoe Mbeya afu useme eti nimeleta gari. Kamba tu hizo wanatufunga funga. Na nyinyi mnakubali kufungwa kamba kirahisi.
Unahisi katika mziki wa Harmonize anakosea kipande gani kikubwa sana?
Hafati protocol muziki unavyotaka nini? Kwanza sasa hivi ameacha kuimba muziki mzuri. Badala ya kufanya muziki mzuri, ameconcentrate na kumuimba Diamondplatnumz. Yaani muziki wake ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho anamdisi Diamondplatnumz au anadisi WCB. Mwanzo mpaka mwisho atamwimba Kajala. Sasa muziki wa namna hiyo hauwezi kudumu. Huwezi kuimba muziki wa namna hiyo ukadumu. Mbona alikuwa anaimba huyu huyu Ayola bado si nini kwangwaru, alikuwa yuko vizuri. Kilichomharibu hapa katikati ni nini?
Majungu.
Majungu.
Wanaomshindanisha Diamond na Harmonize wako sahihi kwa sasa? Muziki wa Harmonize uliofikia.
Unapata dhambi kubwa sana. Amo sasa hivi wapinzani wake ni Mabantu, Amo sasa hivi wapinzani wake ni Marioo, Baddest. Hao ndo wanakaa sahani moja na Amo. Amo hawezi kukaa sahani moja na Diamondplatnumz, hawezi kukaa sahani moja na Rayvanny hata siku moja. Wale wamempiga gepu, wamemzidi, wako mbali, hawezi kuwasogelea.
Tumeona albamu ya Harmonize ilitoka siku moja na albamu ya Mbosso na Harmonize alishare siku ya jana kwamba albamu yake imefikisha stream zaidi ya milioni 30. Hii inaonyesha ukubwa wa Harmonize, yani hautegemei machawa wala mashabiki kama alivyosema. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anaonyesha mziki wake unategemea nguvu yake yeye mwenyewe binafsi. Hii nguvu ya machawa imekufia wapi?
Sasa akisema milioni 30 afu anasherehekea. Wakati huo huo sisi pale Next Level Music bwana mdogo Mac Voice ana milioni 50 streaming, milioni 50 Boomplay. Afu yeye milioni 30 anachekelea.
Kwa muda mfupi lakini.
Kwa muda mfupi upi? Tangu ametoa albamu yake unasemaje ni muda mfupi? Wiki mbili, wiki tatu afu unasema muda mfupi.
Wiki mbili, wiki tatu, mwanamuziki mkubwa unatoa albamu yako unafikisha milioni 30, unachekelea. Rayvanny alipiga milioni 100 ndani ya wiki mbili, milioni 100, hata wiki mbili haijatimia, haijafika, mzee akagonga milioni 100.
Anachosema yeye kwamba bila nguvu ya machawa. Unahisi nguvu ya machawa inasaidia vipi mziki?
Machawa wanachangamsha. Yaani machawa ni sawa sawa na mboga, sawa. Umepika samaki yako afu unge ndimu, limao kidogo, pilipili, utietie viungo, yani unaichangamsha ile mboga, unaongeza ladha. Kwa hiyo machawa wanaongeza ladha kwenye Bongo Flava. Hakuna kitu kingine wanachokiongeza. Hicho ndio wanachokiongeza. Lakini hawaleti athari yoyote kwenye mziki. Na ukisema yeye bila machawa, yeye mwenyewe ameshakusanya machawa. Yeye hakuwa na machawa.
Amewatupa wote, amewatupia huko.
So amewatupa, hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi?
Amesema amewatupa kwenye jalala la WCB.
Hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi? Anaweza katupa machawa yule. Hana hela ya kuwalipa. Wa kwanza Ichi Baba kavumilia kachoka. Wa pili Mwijaku kavumilia. Kuna mtu mvumilivu kama Mwijaku? Kanyanyua mikono. Yule atoi hata kikombe cha chai unywe chai atoi yule.
Mwijaku alikuwa analipiwa kodi bwana.
Analipiwa kodi wapi wewe?
Alikuwa anapewa mahela bwana.
Anapewa hela gani? Angeondoka kule. Mwijaku analipiwa kodi, anapewa mahela, angeondoka kule.
Mwezi uliopita Harmonize aliweka katika Insta story yake kwamba yeye kiAfrika msanii namba 1 ambaye anamkubali ni Burna Boy. Akasema anakupa option ya kuchagua msanii wa tatu na wa nne, lakini namba 2 kwamba hawezi kukosa yeye Afrika nzima. Kwa hiyo namba 1 ni Burna Boy, namba 2 panga pangua ni Harmonize. Wewe kwa upande wako unachukuaje kauli hii ya Harmonize?
Sasa kama alikuwa ametoka kula tumbaku zake, unakataa nini? Sio yeye anayeongea, zinazoongea ni tumbaku kichwani. Mtu wa namna hiyo utamuona ajabu. Haongei yeye, zinaongea tumbaku. Wewe unaona wale mahaile wale masela wale. Walawidi wale. Yuko Bongo hana hata 100. Hela ya maji anagongea, afu anakuambia one day South Africa. Hela ya maji akandolo yale ya shilingi 100 anagongea, afu ukimkuta widi imekaa kichwani vizuri anakuambia one day, one day, one day South Africa, one day Jamaica.
Moja ya music katika albamu ya Mbosso ameimba na Diamond, ulifanikiwa kufungiwa na Asake, ulifanyiwa copyright na Ziki. Kwa staili hii tunaonekana wabongo bado tupo katika level ya kukopi staili za wenzetu. Tunaona Harmonize pia kuna baadhi ya kipindi hapa katikati alikuwa anafungiwa naye hivyo hivyo, na Diamond pia ni hivyo hivyo. Muziki wa Tanzania tunakwama wapi kwa ujumla?
Ni tatizo kubwa. Wao wanaichukulia kama trending, kama sehemu ya kuboost ule wimbo ama mziki uende mbali. Lakini ni tatizo kwa sababu mziki wetu unaonekana ni wa kugezageza, wa kuigaiga. Na ndio maana siku zote mimi nawaambia waige mfano mbora kutoka kwa Rayvanny. Umeshawahi kusikia Rayvanny na kashfa ya nani? Ya kukopi wimbo wa mtu? Umeshawahi kusikia? Ndio maana nawaambia siku zote Diamondplatnumz na Hamo na wengine, igeni mfano mzuri kutoka kwa Rayvanny.
Za chini ya kapeti nasikia bado kuna kaugomvi fulani hivi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kuhusiana na Kajala, na pia tunasikia pia bibia anaanza kujirudisha tena baada ya kumtenga Harmonize, yeye na mama yake wanaanza kujirudisha tena kwa Rayvanny. Unamshauri nini Rayvanny kutokana na Paula kutokuwa na msimamo yani?
Rayvanny ashakapiga chini Kapaula siku nyingi sana. Na mimi nilimwambia ndugu yangu, ukikarudisha kaka Kapaula aka, mimi unioni hapa Next Level Music, hapo ofisini unioni tena, na sikanyagi na siji. Na ndugu yangu ananisikia, hawezi kukarudisha kaka. Kwanza sisi tuko na mama yetu, tumemrudisha mama mwenye mjengo wake Faima, yuko pale mjengoni.
Yeye anadokoa dokoa.
Nakupa sasa za ndani, sio nadokoa dokoa. Mimi ni mwanafamilia Next Level Music. Nakwambia mama yetu Faima, First Lady of Next Level Music, yuko pale mjengoni anapika na kupakua. Tunawakaribisha.
Tushatupa sana ada kule Uturuki wala.
Ada kitu gani? Vitu vya kawaida tu hivyo, tunatoa sadaka.
Pesa nyingi sana.
Hizo ni sadaka, sisi tuliamua kutoa tu.
Sio walitekwa.
Wewe Next Level Music pale hela ipo imejaa. Yaani masuala ya hela ni vitu vya kawaida.
Sasa mbona hamjamaliza deni WCB?
Deni gani? La wapi?
WCB.
Sasa nyimbo zinazotoka zile zingekuwa zimeandikwa Next Level Music, si ungekuwa unaona logo ya WCB pale.
Hizi nyimbo zote unazoziona Pelepele sijui nini kaimba na mpaka na Billnass sijui na unaziona zina logo ya Wasafi.
Kakopeshwa.
Nani kamkopesha?
Mondi.
Basi ndo tungeona logo sasa, tumemkopesha tuone logo zako.
Golden ishaipo kabisa.
Mtu kaingiza bilioni 3 kwenye project ya Maluma afu ashindwa kulipa hizo hela nani za kununulia karanga.
Zile si alikuwa bado hajatoka.
Zipi?
Zile dola 100,000 zilizoingia.
Nakwambia juzi tu Rayvanny katoka kulipwa bilioni 3.
Za Ziki eh?
Achana na Ziki. Yaani hapo Ziki hatujazungumzia. Nakwambia hela alizolipwa na Maluma. Yaani kwa taarifa usioijua, ile Tetema, Mama Tetema remix inaendelea kumuingizia Rayvanny mpaka kesho kwenye hizo digital platform mbalimbali. Yaani Maluma akiingiza na yeye Rayvanny anafyonza 50%. Juzi katoka kupokea bilioni 3. Bilioni hizo ni digital platform mbalimbali huko nchini Colombia, Mexico, Afrika Kusini, nani nchi za Amerika Kusini Kusini huko. Rayvanny kajichukulia mtonyo. Unajua Maluma ni msanii mkubwa sana. Kamlipa bilioni 3. Bilioni 3.
Hii tuzo aliochukua Rayvanny juzi Dubai, vutia picha angechukua Makonde ingekuwaje?
Wangekuwa na fujo sana mjini wala tusingekaa pakakalika. Pamoja na kwamba tuna janga la kitaifa. Unajua mimi nilikuwa nimepanga mikakati mikubwa sana ya mapokezi kwa Rayvanny. Lakini yamekufa kwa sababu ya janga hili la taifa tulilonalo. Kwa sababu nilikuwa nimwambia sasa Rayvanny, tumekaa sana kimya. Hatustahili kukaa kimya hivi. Lazima tufanye fujo na sisi. Na kipengele cha fujo niachie mimi Mr. Pimbi. Kwa nilikuwa nimeandaa mazingira mazuri sana ya mapokezi ya kumpokea Rayvanny na masuala ya tuzo, lakini kwa bahati mbaya, sio bahati, lakini bado hatujaishia hapo. Nafasi bado iko nyingine. Akisharudi akifika ofisini mtaona balaa nitakalolifanya ofisini Next Level Music pale.
Tudokezee bwana.
Nikudokezee sasa kule watu watakuja kuangalia nini? Mtakuja kuangalia nini? Nikikudokezea nimeua hiyo content ya huko. Nyie relaxini tu. Kunyweni mtoli, nyama ziko chini.
Tunaona Ibra na Zuchu walitoka siku moja, yani walipishana siku kadhaa tu katika kutolewa kimziki. Sasa hivi tunaona Zuchu amealikwa hadi katika tuzo za BET, sijui kama sikosei, kuperform na pia kuna baadhi ya category ameingia. Ibra anafeli wapi?
Investment na strategic plan. Hamo hana strategic plan. Hamo hana investment. Baba, ili ufungue duka lazima uwe na mtaji wa kutosha, uweke bidhaa za kutosha. Anayekuja kuhitaji mswaki apate, anayekuja kuhitaji mchele apate, anayekuja kuhitaji mafuta apate. So, wewe ukafungua duka afu ukaweka sabuni tu za kuogea, unategemea nini? Mtu mpaka aogee hiyo sabuni moja imalize ni leo. Ndio alichokifanya Hamo, hajafanya investment ya kutosha kwenye mziki wa Ibra.
Nasikia bwana Konde Gang inataka kubaki peke yake pale, hadi wakina Jembe ni Jembe, wakina Mchopa nasikia nao wanataka kukimbia kutokana baadhi ya mambo mengi alikuwa ashashikilia Kajala. Kwa hiyo Konde Gang itabaki yenyewe. Kwa hiyo nini mizizi ya Konde Gang ambayo inayumbisha kabisa?
Pale Konde Gang kila mtu ataondoka, hakuna atakayekaa, atabaki yeye mwenyewe Hamo kama msukule. Mimi nakwambia huyo Ibra mwenyewe ni ndugu yake, ni Makonde mwenzie, atachoka. Nani anavumilia njaa? Kuna ndugu anaweza kuvumilia njaa?
Walikuja patupu lakini
Patupu kwa saizi wana nini? Kama walikuja patupu. Ibra na nini? We Ibra na nini?
kidogo ana jina.
Jina gani? Ibra unaweza unazungumza tu wenye jina. Hivi nikuulize tu swali la msingi, Ibra unaweza kusimamisha na Mr. Pimbi hapo? Wewe sasa simamisha Mr. Pimbi hapo, simamisha Ibra. Watu wanamkimbilia nani? Na sio mwanamuziki, nipo nipo tu. Simamisha Mr. Pimbi hapa, simamisha Ibra. Mtu hata kwa Mr. Pimbi hajasogea. Unamzungumzia mtu ambaye brand yake iko low, chini kabisa. Ibra hawezi kufanya show ya peke yake. Wewe unajua mimi Mr. Pimbi nina show za peke yangu nafanya mimi. Stand up comedy. Mikoani huko nazunguka napiga show za kufa mtu. Sasa Ibra anaweza kufanya show ya peke yake?
Anasimamisha Mtwara.
Mtwara. Kama Mtwara sawa. Kama Mtwara sawa, si nyumbani kwao sana pata support ya nyumbani. Shida iko wapi? Na kule Mtwara aliposimamishwa uliona alienda wasanii wangapi? Timu nzima alienda, yeye mwenyewe hamu alienda. Ampeleke Mtwara afu aseme leo show nzima atasimama Ibra. Uone.
Neno moja kwa mashabiki kindakindaki wa Harmonize kuhusiana na Wanavyomshabikia na kusapoti, wengine wanasema ni ujinga anaofanya Harmonize kuwaangua hawa wasanii wake wote, kwa sababu Waswahili wanasema mtoto akionyea mkono hautaki kuukata, ni kuwarekebisha na kuweka katika njia. Kwa nini anawafukuza? Hebu neno moja kwao.
Aige mfano mzuri kutoka kwa Rayvanny. Yaani ndio neno ambalo naweza nikamwambia bwana Harmonize. Rayvanny ni Google Map kwa wasanii wa Tanzania. Kama hamlijui hilo, ni Google Map. Ukitaka kwenda popote, ukitaka kufanya chochote, make sure unamfanya Rayvanny kama Google Map, utafanikiwa. Kwa hiyo hili neno sio kwa Hamu, ni kwa wanamuziki wote. Mkitaka kufika mbali, mkitaka na nyinyi muwe wasanii wa kimataifa. Mimi nataka nijiulize, niwaulize wasanii wa Tanzania, hivi nyinyi hamsikii wivu? Hamsikii wivu mwenzenu anavyotoka nje ya nchi, anarudi na tuzo ya BET Awards, anatoka anaenda nje nchi za watu, anarudi na tuzo za ile huko Dubai, anarudi anatulia, maskini ya Mungu, akitoka hapo show kubwa ya MTV. Hamsikii wivu? Yaani nyinyi roho zenu hazijaumbwa na nyama, zimeumbwa na chuma. Igeni vizuri. Unajua kuiga sio kitu kibaya. Njooni Next Level Music, tunawakaribisha. Njooni. Njooni pale mchukue mbinu, mjue ni namna gani ambavyo Rayvanny anafanikiwa kimataifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Rayvanny ndo mwanamuziki pendwa ukanda wa Afrika Mashariki, nchi za nchi, nje za nchi. Yaani ukitoa nchi ya Tanzania, mwanamuziki anayekubalika outside of the country ni Vanny Boy.
Unafikiri Rayvanny anampita kipengele gani Diamond? Kwa sababu tuzo ambazo anabeba Diamondplatnumz na Rayvanny hata Diamond hajawahi kuchukua, ukizungumzia tuzo za BET na hizo nyingine.
Rayvanny haja invest kwenye kelele. Hapo tu. Rayvanny ameinvest kwenye mziki wake, anafanya mziki mzuri. Halafu kuna mbinu ya kufanya mziki wa kimataifa. Yaani ujue mziki wa bongo ni mziki wa bongo, sawa? Ambao hata mimi Pimbi leo naweza nikauimba na nikatoboa. When it comes to international level ni kitu kingine tofauti. Lazima uwe smart. Sasa Rayvanny yuko smart. So mimi niwakaribishe Next Level Music, wasanii msione aibu, msione haya, karibuni mjifunze, tunatoa mafunzo bure pale, muweze kuchukua kozi namna gani muwe wasanii wa kimataifa. Rayvanny yuko pale atawasaidieni. Mimi Mr. Pimbi niko pale, nitawapokea na mimi nitawanyunyuzia kidogo unyunyunyunyu namna gani muwe wasanii wa kimataifa. Hicho ndo nachoweza kusema, lakini karibuni sana Instagram account ya Mr. Pimbi, natumia Mr. Pimbi, ni follow there. Njoo tuzungumze, tujadili busara na fakti za Mr. Pimbi. Lakini kwa wale mafans, mashabiki zangu wa Mr. Pimbi, rasmi nipo kwenye Uba. Nipo kwenye tamthilia ya Uba rasmi na nimewasha moto.
Sawa sawa.
Yaani nimewasha moto kwenye tamthilia ya Uba. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu na wadau, njooni kwenye kingamuzi cha DSTV. Karibuni muangalie Huba jinsi inavyokimbiza. Nataka nikupe sababu. Unajua Huba ndio kubwa. Nakupa na ukubwa wake. Sio uko na mzee wa fakti. Ukiangalia hakuna tamthilia iliyokaa muda mrefu kwenye on air zaidi ya miaka 6 zaidi ya Huba. Huba imekaa miaka 6 7. Sasa tunatimiza miaka 7. Inaruka tu DSTV miaka 7. Nitajie tamthilia ambayo inaruka DSTV zaidi ya tu hata miaka 3 4. Hamna. Ukiona DSTV wao wanakupa airtime ya miaka zaidi ya 7, ujue unafanya kitu kikubwa.
Isidingo ya Bongo.
Huba ndio inaongoza kwa watazamaji. Huba ina watazamaji milioni 2. Watazamaji milioni, yani kile kipindi kimoja kinatazamwa na watazamaji milioni 2. Hivi hizi tamthilia zingine 800,000, 600,000, 700,000. Itunze hiyo hifadhi, fanya research, ukipata majibu njoo kwa Mr. Pimbi. Asanteni sana kwa support wadau wangu, mafansi wangu. See you next time. Sio kumkimbia akatoa na mimba pia, akatoa na mimba pia. Sio kumkimbia akatoa na mimba pia. Mwanamke wako akitoa ujauzito wako, kushne.
Maana yake hataki kuzaa na wewe.
Haupo kwenye moyo wake.
Za chini ya kapeti kabisa, haziko rasmi. Tunasikia mpunga umekata bwana kwa bwana Makonde. Kwa hiyo nasikia Kajala amejaribu kumkimbia fulani hivi kijana wetu wa Konde Gang.
Sio kumkimbia, akatoa na mimba pia.
Nilipata hii.
Sasa mimba katoa.
Kwa hiyo mimba ndio imefanya aachwe ama pesa ndio imefanya akimbie?
Wewe jivutie picha tu, ushakuwa na magirlfriend kibao. Mwanamke wako akitoa ujauzito wako, kushne.
Maana yake hataki kuzaa na wewe.
Haupo kwenye moyo wake. Ila mwanamke ambaye upo kwenye moyo wake, mwanamke ambaye anakupenda, mzee, hata ukimwambia toa, utanyonga, utaua, hatoi. Huyo ni mwanamke anayekupenda.
Kajala amekuja pale Konde Gang kwa ajili ya kumchuna Harmonize.
Unakufilisi na amefanikiwa. Sasa hivi pale ukienda Konde Gang pale unakuta magofu tu. Hamna kitu chochote, yani unakuta magofu na walinzi na wapishi ndio kilichobakia pale.
Nasikia Makonde kakimbilia Zanzibar bwana kutokana na aibu.
Zanzibar kufanya nini?
Kaenda kukijichimbia huko kwanza ajipoze mawazo kidogo.
Yeye aenda akirudi anakutana na stress ziko pale pale. Hakuna alichokikimbia.
Leo Kajala pamoja na Paula wameposti video Instagram wakionyesha wanafanya shopping kubwa sana. Nadhani hii ndo mpango wao baada ya kufanikiwa wa kumfilisi Harmonize, sasa wameamua kutumia hadharani.
Au ukisema kumfilisi kwenye lugha moja na kukubali, lugha nyingine na kukatalia, kwa sababu hawakumkaba yule mtu. Sawa, hawakumkaba wakamfunga kamba kwamba bana tunachukua hela, hapana. Alitoa kwa uzezeta wake mwenyewe na kushikwa shikwa ovyo, anacheka, anaachia hela. Kwa hiyo huwezi ukasema amefilisiwa, sema amejifilisi. Kwa hiyo lugha nzuri hapo ni yule bwana Makonde amejifilisi mwenyewe.
Na za chini ya kapeti kabisa, nasikia pia bibie kaondoka na kadi za zile range bwana. Nasikia kaondoka na kadi za zile range.
Hizo mimi sina. Hizo mimi sina za kuondoka na kadi ya range. Sababu zile range sio za kwao pia. Sio za kwao.
Za nani?
Kitu ambacho hamkijui nyinyi, zile range ni za mfanya biashara mmoja hivi anaitwa Athumani. Yuko Kinondoni tu hapa. Ndio mwenye zile range. Kampa tu yule bwana aoshee.
Apige picha.
Ndio hivyo.
Ile ile nyeusi nakumbuka ilipostiwa ikitoka Mbeya, anasema inatoka Zambia inakuja Dar es Salaam. Nadhani ilipostiwa ikitoka Mbeya.
Ikitoka Mbeya wapi bana? Hivi wewe ukitia mafuta hata wewe mwenyewe ukichukua gari yako ukanunua, huwezi kwenda Mbeya ukasema sasa natoka Mbeya nakuja Dar.
Inawezekana.
Sasa gari unaitoa Mbeya hapo unasema eti nimeleta gari mpya. Rolls Royce ilishuka katoka Mbeya. Kadri kizezo shusha Diamond Platnumz zilishuka zikatokea Mbeya. Acha mambo ya ajabu ajabu hayo. Yaani gari utoe Morogoro, utoe Iringa, utoe Mbeya afu useme eti nimeleta gari. Kamba tu hizo wanatufunga funga. Na nyinyi mnakubali kufungwa kamba kirahisi.
Unahisi katika mziki wa Harmonize anakosea kipande gani kikubwa sana?
Hafati protocol muziki unavyotaka nini? Kwanza sasa hivi ameacha kuimba muziki mzuri. Badala ya kufanya muziki mzuri, ameconcentrate na kumuimba Diamond Platnumz. Yaani muziki wake ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho anamdisi Diamond Platnumz au anadisi WCB. Mwanzo mpaka mwisho atamwimba Kajala. Sasa muziki wa namna hiyo hauwezi kudumu. Huwezi kuimba muziki wa namna hiyo ukadumu. Mbona alikuwa anaimba huyu huyu Ayola bado si nini kwangwaru, alikuwa yuko vizuri. Kilichomharibu hapa katikati ni nini?
Majungu.
Majungu.
Wanaomshindanisha Diamond na Harmonize wako sahihi kwa sasa? Kwa muziki wa Harmonize uliofikia.
Unapata dhambi kubwa sana. Amo sasa hivi wapinzani wake ni Mabantu, amo sasa hivi wapinzani wake ni Marioo, Baddest. Hao ndo wanakaa sahani moja na Amo. Amo hawezi kukaa sahani moja na Diamond Platnumz, hawezi kukaa sahani moja na Rayvanny hata siku moja. Wale wamempiga gepu, wamemzidi, wako mbali, hawezi kuwasogelea.
Tunaona albamu ya Harmonize inachanua sana anga, na juzi amepost amefikisha streams milioni karibia 30 kama sikosei.
Shikilia hapo hapo. Halo. Mimi sio chawa kwa sababu mimi mtu akisema mabaya nampa anachostahili, akisema mambo mema nasifia.
Tunaona upande wa pili kundi la Konde Gang limebaki lenyewe, tuseme ni kundi ambalo limebaki na wasanii wawili akiwemo CEO pamoja na msanii wake wa kwanza anamzungumzia Ibra. Kundi linaporomoka bwana, wewe unaliongeleaje hili?
Hajajipanga yule bwana, alikurupuka kwenye kuanzisha lebo. Unajua lebo sio kila kitu mtu ambacho anaweza kakifanya. Lebo inahitaji uwe umejidhatiti vya kutosha, lebo inahitaji bajeti, lebo inahitaji pia uwe na kipawa cha kuongoza watu.
Sababu kuongoza watu sio kila mtu anaweza kaongoza watu, sio kila mtu. Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti. Kuna huyu kampa kipawa cha kuchamba, mwingine kipawa cha kuongoza, mwingine kampa kipawa cha kuongea. So kila mtu ana kipawa chake. Sasa Bwana Hamo hana kipawa cha kuongoza. Na hii ni tafsiri tosha, kwa sababu angalia wasanii wake wote wote, hakuna msanii ambaye alifika, hayupo hata mmoja. Hakuna msanii hata mmoja unaweza ukaniambia anaweza akaandaa show ya peke yake, hayupo. Na wasanii wanaondoka pale ukiwa bado hawajafanikiwa chochote. So alikurupuka akafanya maamuzi ya haraka. Alafu ukizingatia sasa hivi amekuwa kama gari bovu, anaendeshwa tu na mwanamke.
Harmonize ana hela bwana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba anaweza kuisogeza lebo mbali.
Anayo hela ya kubadilisha mboga, kwamba leo anakula dagaa, kesho anakula nyama, kesho anakanga mayai, ndio hela aliyokuwa nayo. Hela ya investment ya mziki hana.
Hujaona malenji yale mawili?
Malenji feki yale mnababaika na malenji feki, si wenye malenji yale tunawajua. Yeye kayachukua tu pale kuyanadi. Nyinyi mnayajua kama lenji zile ni feki tu, yeye ananadi tu, anafanya biashara pale.
Mapenzi bwana. Kikawaida tunaona mtu kama Burna Boy anamenejiwa na mama yake mzazi. Unalizungumziaje swala la kuchanganya kazi na mapenzi ikiwa Harmonize naona meneja wake alikuwa ni kipenzi chake Kajala?
Sasa kuna vitu viwili lazima tuvitofautishe ambavyo watu wengi sana hawavifahamu na wasanii wengi wa Kitanzania hawalijui hili swala. Burna Boy anapomenejiwa na mama yake, sawa, amepewa kategori ya negotiate, yani kufanya mijadala ya kibiashara, umeelewa? Lakini mama yake na Burna Boy yeye hawezi kutafuta shows, hawezi kutafuta matangazo, hawezi kufanya sijui hivi. Hivyo vyote kawaachia mameneja ambao wanaweza hizo kazi. Mama kabaki kwenye biashara ya kubagaini tu. Sio, umeelewa? Meneja unataka kuonana na Burna Boy na nini, mtu wa kwanza utaonana na mama yake. Wale mameneja wako busy wanafanya issue zao zingine. Kwa mama kuna category ametengewa. Lakini sio kwamba Burna Boy anaposema mama yake ni meneja basi unafikiri ndo mama yake anatafuta show Marekani sio wapi? Hapana, la hasha.
Kajala ana kazi gani pale Konde?
Hilo ndo kosa sasa. Kajala ina experience gani ya mziki? Hana. Ana uzoefu gani wa mziki? Hana. Ameshawahi kuwa manager wa mziki? Hapana. Wewe leo unampa umeneja. Kwa nini Konde isisambaratike?
Kuna chini ya kapeti nasikia yule mwanamama ndo anawachomoa bwana. Wakina Chidi, wakina Kili, wakina Anjera.
Huwezi ukaacha kumconsider Kajala kwa sababu Kajala yuko pale kama mwanamke wake. Na sisi wanaume tulivyo, huwezi kufanya maamuzi bila kumshirikisha mwanamke wako. Lazima umshirikishe mwanamke wako. Kwa hiyo yule Kajala atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi si ambacho sitaki kuamini kwamba moja kwa moja Kajala ndo ameleta proposal mezani kwamba watimue, hapana. Ila alishiriki. Ni kweli wanaleta hasara, timua. Hiyo atakuwa ameshiriki, lakini sio kwamba yeye ndo amepeleka proposal kwa Hamo kwamba bana haya kweli wanaleta hasara hawa wafukuze, hapana. Sasa kama alikuwa ametoka kula tumbaku zake, unakataa nini? Sio yeye anayeongea, zinazoongea ni tumbaku kichwani. Mtu wa namna hiyo utamuona ajabu. Haongei yeye, zinaongea tumbaku. Wewe unaona wale mahaile wale masela wale. Walawidi wale. Yuko Bongo hana hata 100. Hela ya maji anagongea. Afu anakuambia one day South Africa. Puliza tu swala la msingi, Ibra unaweza kusimamisha na Mr. Pimbi hapo. Wewe sasa simamisha Mr. Pimbi hapo, simamisha Ibra. Watu wanamkimbilia nani? Sasa akisema milioni 30 afu anasherehekea. Wakati huo huo sisi pale Next Level Music bwana mdogo Mac Voice ana milioni 50 streaming, milioni 50 Boomplay. Afu yeye milioni 30 anachekelea.
Muda mfupi lakini.
Kwa muda mfupi upi? Tangu ametoa albamu yake unasemaje ni muda mfupi? Wiki mbili, wiki tatu afu unasema muda mfupi. Wiki mbili, wiki tatu, mwanamuziki mkubwa unatoa albamu yako unafikisha milioni 30 unachekelea. Rayvanny alipiga milioni 100 ndani ya wiki mbili, milioni 100. Hata wiki mbili haijatimia, haijafika mzee akagonga milioni 100.
Anachosema yeye kwamba bila nguvu ya machawa. Unahisi nguvu ya machawa inasaidia vipi mziki?
Machawa wanachangamsha. Yaani machawa ni sawa sawa na mboga, sawa.
Umepika samaki yako afu unge ndimu, limao kidogo, pilipili, utietie viungo, yani unaichangamsha ile mboga, unaongeza ladha. Kwa hiyo machawa wanaongeza ladha kwenye Bongo Flava. Hakuna kitu kingine wanachokiongeza. Hicho ndio wanachokiongeza. Lakini hawaleti athari yoyote kwenye mziki. Na ukisema yeye bila machawa, ye mwenyewe ameshakusanya machawa. Ye hakuwa na machawa.
Amewatupa wote, amewatupia huko.
So amewatupa, hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi?
Amesema amewatupa kwenye jalala la WCB.
Hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi? Anaweza katupa machawa yule. Hana hela ya kuwalipa. Wa kwanza Ichi Baba kavumilia kachoka. Wa pili Mwijaku kavumilia. Kuna mtu mvumilivu kama Mwijaku? Kanyanyua mikono. Yule atoi hata kikombe cha chai unywe chai atoi yule.
Mwijaku alikuwa analipiwa kodi bwana.
Analipiwa kodi wapi wewe?
Alikuwa anapewa mahela bwana.
Anapewa hela gani? Angeondoka kule. Mwijaku analipiwa kodi, anapewa mahela, angeondoka kule.
Mwezi uliopita Harmonize aliweka katika Insta story yake kwamba yeye kiAfrika msanii namba 1 ambaye anamkubali ni Burna Boy. Akasema anakupa option ya kuchagua msanii wa tatu na wa nne, lakini namba 2 kwamba hawezi kukosa yeye Afrika nzima. Kwa hiyo namba 1 ni Burna Boy, namba 2 panga pangua ni Harmonize. Wewe kwa upande wako unachukuaje kauli hii ya Harmonize?
Sasa kama alikuwa ametoka kula tumbaku zake, unakataa nini? Sio yeye anayeongea, zinazoongea ni tumbaku kichwani. Mtu wa namna hiyo utamuona ajabu. Haongei yeye, zinaongea tumbaku. Wewe unaona wale mahaile wale masela wale. Walawidi wale. Yuko Bongo hana hata 100. Hela ya maji anagongea, afu anakuambia one day South Africa. Hela ya maji akandolo yale ya shilingi 100 anagongea, afu ukimkuta widi imekaa kichwani vizuri anakuambia one day, one day, one day South Africa, one day Jamaica.
Moja ya music katika albamu ya Mbosso ameimba na Diamond, ulifanikiwa kufungiwa na Asake, ulifanyiwa copyright na Ziki. Kwa staili hii tunaonekana wabongo bado tupo katika level ya kukopi staili za wenzetu. Tunaona Harmonize pia kuna baadhi ya kipindi hapa katikati alikuwa anafungiwa naye hivyo hivyo, na Diamond pia ni hivyo hivyo. Muziki wa Tanzania tunakwama wapi kwa ujumla?
Ni tatizo kubwa. Wao wanaichukulia kama trending, kama sehemu ya kuboost ule wimbo ama mziki uende mbali. Lakini ni tatizo kwa sababu mziki wetu unaonekana ni wa kugezageza, wa kuigaiga. Na ndio maana siku zote mimi nawaambia waige mfano mbora kutoka kwa Rayvanny. Umeshawahi kusikia Rayvanny ana kashfa ya nani? Ya kukopi wimbo wa mtu? Umeshawahi kusikia? Ndio maana nawaambia siku zote Diamondplatnumz na Hamo na wengine, igeni mfano mzuri kutoka kwa Rayvanny.
Za chini ya kapeti nasikia bado kuna kaugomvi fulani hivi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kuhusiana na Kajala, na pia tunasikia pia bibi anaanza kujirudisha tena baada ya kumtenga Harmonize, yeye na mama yake wanaanza kujirudisha tena kwa Rayvanny. Unamshauri nini Rayvanny kutokana na Paula kutokuwa na msimamo yani?
Rayvanny ashakapiga chini Kapaula siku nyingi sana. Na mimi nilimwambia ndugu yangu, ukikarudisha kaka Kapaula aka, mimi unioni hapa Next Level Music, hapo ofisini unioni tena, na sikanyagi na siji. Na ndugu yangu ananisikia, hawezi kukarudisha kaka. Kwanza sisi tuko na mama yetu, tumemrudisha mama mwenye mjengo wake Faima, yuko pale mjengoni.
Yeye anadokoa dokoa tu.
Nakupa sasa za ndani, sio nadoka dokoa. Mimi ni mwanafamilia Next Level Music. Nakwambia mama yetu Faima, First Lady of Next Level Music, yuko pale mjengoni anapika na kupakua. Tunawakaribisha.
Tushatupa sana ada kule Uturuki wala.
Ada kitu gani? Vitu vya kawaida tu hivyo, tunatoa sadaka.
Pesa nyingi sana.
Hizo ni sadaka, sisi tuliamua kutoa tu.
Si walitekwa.
Wewe Next Level Music pale hela ipo imejaa. Yaani masuala ya hela ni vitu vya kawaida.
Sasa mbona hamjamaliza deni WCB?
Deni gani? La wapi?
WCB
Sasa nyimbo zinazotoka zile zingekuwa zimeandikwa Next Level Music, si ungekuwa unaona logo ya WCB pale. Hizi nyimbo zote unazoziona Pele Pele sijui nini kaimba na mpaka na Billnass sijui na unaziona zina logo ya Wasafi.
kakopeshwa
Nani kamkopesha?
Mondi.
Basi ndo tungeona logo sasa, tumemkopesha tuone logo zako.
Kwa deni ishalipo kabisa.
Mtu kaingiza bilioni 3 kwenye project ya Maluma afu ashindwa kulipa hizo hela nani za kununulia karanga.
Zile si alikuwa bado hajatoka.
Zipi?
Zile dola 100,000 zilizoingia
Nakwambia juzi tu Rayvanny katoka kulipwa bilioni 3.
za Ziki eh?
Achana na Ziki. Yaani hapo Ziki hatujazungumzia. Nakwambia hela alizolipwa na Maluma. Yaani kwa taarifa usioijua, ile Tetema, Mama Tetema remix inaendelea kumuingizia Rayvanny mpaka kesho kwenye hizo digital platform mbalimbali. Yaani Maluma akiingiza na yeye Rayvanny anafyonza 50%. Juzi katoka kupokea bilioni 3. Bilioni hizo ni digital platform mbalimbali huko nchini Colombia, Mexico, Afrika Kusini, nani nchi za Amerika Kusini Kusini huko. Rayvanny kajichukulia mtonyo. Unajua Maluma ni msanii mkubwa sana. Kamlipa bilioni 3. Bilioni 3.
Hii tuzo aliochukua Rayvanny juzi Dubai, vutia picha angechukua Makonde ingekuwaje?
Wangekuwa na fujo sana mjini wala tusingekaa pakakalika. Pamoja na kwamba tuna janga la kitaifa. Unajua mimi nilikuwa nimepanga mikakati mikubwa sana ya mapokezi kwa Rayvanny. Lakini yamekufa kwa sababu ya janga hili la taifa tulilonalo. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia sasa Rayvanny, tumekaa sana kimya. Hatustahili kukaa kimya hivi. Lazima tufanye fujo na sisi. Na kipengele cha fujo niachie mimi Mr. Pimbi. Kwa nilikuwa nimeandaa mazingira mazuri sana ya mapokezi ya kumpokea Rayvanny na masuala ya tuzo, lakini kwa bahati mbaya, sio bahati, lakini bado hatujaishia hapo. Nafasi bado iko nyingine. Akisharudi akifika ofisini mtaona balaa nitakalolifanya ofisini Next Level Music pale.
Tudokezee bwana.
Nikudokezee sasa kule watu watakuja kuangalia nini? Mtakuja kuangalia nini? Nikikudokezea nimeua hiyo content ya huko. Nyie relaxini tu. Kunyweni mtoli, nyama ziko chini.
Tunaona Ibra na Zuchu walitoka siku moja, yani walipishana siku kadhaa tu katika kutolewa kimziki. Sasa hivi tunaona Zuchu amealikwa hadi katika tuzo za BET, sijui kama sikosei, kuperform na pia kuna baadhi ya category ameingia. Ibra anafeli wapi?
Investment na strategic plan. Hamo hana strategic plan. Hamo hana investment. Baba, ili ufungue duka lazima uwe na mtaji wa kutosha, uweke bidhaa za kutosha. Anayekuja kuhitaji mswaki apate, anayekuja kuhitaji mchele apate, anayekuja kuhitaji mafuta apate. So, wewe ukafungua duka afu ukaweka sabuni tu za kuogea, unategemea nini? Mtu mpaka aogee hiyo sabuni moja imalize ni leo. Ndio hicho kifanya Hamo. Hajafanya investment ya kutosha kwenye mziki wa Ibra.
Nasikia bwana Konde Gang inataka kubaki peke yake pale, hadi wakina Jembe ni Jembe, wakina Mchopa nasikia nao wanataka kukimbia kutokana na baadhi ya mambo mengi alikuwa ashashikilia Kajala. Kwa hiyo Konde Gang itabaki yenyewe. Kwa hiyo nini mizizi ya Konde Gang ambayo inayumbisha kabisa?
Pale Konde Gang kila mtu ataondoka, hakuna atakayekaa, atabaki yeye mwenyewe Hamo kama msukule. Mimi nakwambia huyo Ibra mwenyewe ni ndugu yake, ni Makonde mwenzie, atachoka. Nani anavumilia njaa? Kuna ndugu anaweza kuvumilia njaa?
Walikuja patupu, lakini
Patupu kwa saizi wana nini? Kama walikuja patupu. Ibra na nini? We Ibra na nini?
kidogo ana jina.
Jina gani? Ibra unaweza unazungumza tu wenye jina. Hivi nikuulize tu swali la msingi, Ibra unaweza kusimamisha na Mr. Pimbi hapo? Wewe sasa simamisha Mr. Pimbi hapo, simamisha Ibra. Watu wanamkimbilia nani? Na sio mwanamuziki, nipo nipo tu. Simamisha Mr. Pimbi hapa, simamisha Ibra. Mtu hata kwa Mr. Pimbi hajasogea. Unamzungumzia mtu ambaye brand yake iko low, chini kabisa. Ibra hawezi kufanya show ya peke yake. Wewe unajua mimi Mr. Pimbi nina show za peke yangu nafanya mimi. Stand up comedy. Mikoani huko nazunguka napiga show za kufa mtu. Sasa Ibra anaweza kufanya show ya peke yake?
Anasimamisha Mtwara.
Mtwara. Kama Mtwara sawa. Kama Mtwara sawa, si nyumbani kwao, sana anapata support ya nyumbani. Shida iko wapi? Na kule Mtwara aliposimamishwa uliona alienda wasanii wangapi? Timu nzima alienda, yeye mwenyewe Hamo alienda. Ampeleke Mtwara afu aseme leo show nzima atasimama Ibra. Uone.
Oya, kateni.